Ajmal Brothers.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka mpo salama na mnaendelea vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala awabariki kwa afya njema, siha njema na awalinde popote pale mulipo ulimwenguni. Haya, leo tunakutana hapa katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa, kituo pekee ambacho kinakupa fursa adhim na qadim na ya kipekee katika kujifunza elimu tukufu ya dini tukufu ya Kiislamu. Na biidhnillahi almaula tumekuwa na mwendelezo mzuri sana mwaka jana, nikizungumzia mwaka 2025. Bana, tumejifunza mengi alhamdulillah, na mwaka huu 2026 tunatarajia tujifunze mengi. Tarehe 13 Shaaban 1447 Hijiria, tarehe 1 Februari 2026 ndio tunakutana hapa katika ufunguzi wa darsa yetu, na leo insha Allahu taala tutajifunza kitabu kinachoitwa Bulughul Maram. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kaa mkao wa kutafuna na kula, kaa mkao mzuri kabisa ili uweze kujifunza na kuyajua yale mengi mazuri kutokea hapa hapa Tahfidh Online Madrasa. Haya, kitabu cha Bulughul Marami bila shaka inaonekana hapo kwenye display yako. Bana, hiko hapo Bulughul Maram min adillati al-ahkam, kitabu cha Bulughul Maram. Inawezekana kitabu hiki ulishawahi kukisikia. Kitabu hiki inawezekana ulishawahi kukisikia ama pengine katika audio mbalimbali huko mashekhe wakiwa wanafundisha, ama pengine ulishawahi kukisoma kidogo na kadhalika. Basi leo insha Allah tupate fursa insha Allah ya kuweza kujifunza zaidi na zaidi. Kitabu cha Bulughul Marami tafsiri yake ni nini? Neno bulughu maana yake ni kufika ama kufikia. Almarami maana yake ni lengo ama shabaha, sawa sawa, ama hitajio. Kwa hiyo muallif anaposema Bulughul Marami maana yake ni kufikia lengo la uchaji Mungu, kufikia lengo la kujua Uislamu, kufikia lengo lolote. Kwa hiyo muallif asema, sasa inawezekana wanasema kwa nini kitabu hiki kimeitwa kwa jina hili? Kwanza muallif wa kitabu hiki anaitwa Al-Hafidhu Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani. Shika jina lake ni hili hapa. Anaitwa Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alichagua jina hili kwa sababu tunasema ni mukhtasari ambao umekusanya sawa sawa mambo mengi sana, amekusanya mkusanyiko mkubwa wa hadithi nyingi sana za kisheria, na lengo lake kubwa ni kwamba mwanafunzi aweze kufikia daraja lile la kuweza kuelewa misingi ya kisheria ya Kiislamu, yani kuna masaili ya fiqhi kupitia maneno ya Mtume, kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ajue, lakini pia aweze kujua zile hadithi muhimu ambazo Muislamu anatakiwa aweze kuzijua katika maisha yake, jinsi gani ya kujitoharisha, unatakiwa ufanye nini ukiwa hivi. Kwa hiyo neno Bulughul Maram maana yake ni kufikia malengo, Kwa mwanafunzi aweze kufikia malengo ya kuweza kujua vitu kadha wa kadha. Hiyo ndiyo dhumuni. Sasa niwape kidogo history ama historia kidogo ya mtunzi Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, ambaye yeye ndiye muallif wa kitabu hiki, mtunzi wa kitabu hiki maarufu kabisa cha Bulughul Maram. Huyu alikuwa kwanza ni mwanachuoni mkubwa sana, ambaye ni mwanachuoni ambaye amebobea katika masail kulliyat alhadith, yani masail mazima ya hadithi, na amezaliwa mwaka 1000 amina, amezaliwa mwezi wa Shaaban, sawa sawa, mwaka 1100, I mean, sorry, mwaka 773 Hijiria, sawa sawa, ambapo tunaweza tukasema ni sawa na kusema mwaka 1372 miladia. Kwa hiyo ni miaka mingi sana imepita huko nyuma. Na sehemu aliyozaliwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala, sehemu aliyozaliwa ni nchini Misri, sawa eh? Amezaliwa kule nchini Misri, hususan katika mji mmoja unaitwa Cairo, ambapo baadhi ya muallifina ama baadhi ya vitabu vinasema kwamba ipo kando na mto kando ya mto Nile, sawa sawa eh? Neno Al-Asqalani, unajua Waarabu huwa wanakuwa na tabia ile ya kusema kwamba yani ya kupata majina kutokana na sehemu wanayoishi. Yani mara nyingi huwa na sehemu, kwa mfano mtu ameishi sana, zamani watu walikuwa wakifanya hivyo. Hata Waarabu pia ndio tabia yao actually, ndio kawaida kwa Waarabu kwamba kujipa majina ama kupata majina kutokana na sehemu ambayo ameishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii neno Asqalani ni kwanza ni jina ambalo la kwake sawa sawa, ambalo linaashiria kwa maana ni asili ya familia yao, ambapo familia yao wao inatoka katika mji wa unaitwa Asqalan. Asqalan ni sehemu ya mji ambapo huu mji upo Palestine, sehemu moja imepakana na Gaza kule, sawa sawa, Palestine. Na familia yake, baadhi ya muallifina wanasema kwamba ilihamia Misri kutokana na uvamizi wa kimashambulizi, sawa sawa, wa vita vya kimsalaba kipindi hiko sana cha nyuma huko, sawa sawa. Kwa hiyo neno Asqalani, hii Asqalan ni jina lake ambalo limetoka kutokana na mji ambao unapatikana kule Palestine, maeneo karibu karibu na Gaza, sawa sawa jamani. Kwa hiyo huyo ama hiyo ndiyo taarifu fupi sana ya muallif hadha alkitab Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, Ahmad al-Hafidh min al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani. Kwa hiyo biidhnillahi al-Maula, nafikiri tutakuwa tumepata japo dondoo kumjua muallif, kumjua ni nani ambaye amekitunga hiki kitabu, sawa sawa. Naam. Haya, kitabu hiki sisi tutakwenda kuzungumza hadithi zile kwa juu juu, na kama insha Allahu taala zitakuwa zinahitajia maelezo marefu, basi insha Allahu taala tutaweza kufanya hivyo ili tuweze kufanya nini, kuweza kuelewana. Haya basi, kwa haraka haraka twende tufungue haya, hebu twende tufungue katika ukurasa kitabu Tahara. Haya, kinakuja sasa hivi hapo kitabu Tahara, kitabu Tahara ama Babul Miyah, kitabu Tahara, ukurasa wa 15 kama sikosei. Haya, nafikiri inaonekana hapo katika display yangu. Babu kitabu Tahara ndiyo somo la kwanza, na mlango ambao tunakwenda kuuzungumzia ni Babul Miyah. Babul Miyah ndiyo sehemu yetu hiyo tunakwenda kuitafakuri zaidi, kuisoma insha Allah. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, sema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil bahri, ndani ya bahari, watahuru mauhu, maji yake ni tahara. Sawa sawa, alhil maitatuhu, lakini kadhalika hata maiti zake ni tahara, kwa maana ni halali pia, hata maiti zake pia ni halali. Sasa tutoe ufafanuzi kidogo. Inaposema hadithi maji yake ni tahara na ni halali maiti yake, maiti hapa kwa mujibu wa hadithi zingine ni maiti mbili tu, sawa sawa, eh? Yaani kile ambacho kinachopatikana baharini, sawa, ambayo ni samaki, sio ukakuta pengine mzoga, si ndio eh? Mzoga wa mbwa umepatikana baharini, basi wewe ukasema kwamba hiki kitu ni halali. Hapana, hiyo inakuwa ni haramu. Kile kitu ambacho kinatokana na asli ya bahari, sawa, hicho ndo halali. Je, ukakuta mzoga wa nguruwe upo baharini, alafu ukasema kwamba ni halali. Ustadhi katufundisha mauhu alhillu, I mean mauhu atahuru mauhu alhillu maitatuhu, na maiti yake pia ni halali. Hapana, uhalali uliopo hapa ni uhalali wa vile ambavyo vinavyotokana na asli ya bahari. Sasa tukijiuliza baharini kuna nini? Baharini twajibu kwamba kuna samaki. Akhrajahu al-arba'a, imepokelewa na maimamu wanne, wa Ibn Abi Shibata wal lafdhi lahu wa sahahahu Ibn Khuzaima wa Tirmidhi. Kwa hiyo hadithi hiyo ya kwanza inazungumzia masail mazima ya kilichopo baharini. Kwa hiyo maji yake ni halali, I mean ni tahara. Sawa sawa, eh? Maji yake ni tahara. Na tunaposema maji yake ni tahara, maana yake mtu anaweza kujitoharisha mule baharini kwa kutia udhu na kadhalika, kwa sababu maji yake ni tahara, kwa sababu maji yake ni tahara. Yeah. Kwa hiyo tukisema maji ya baharini ni tahara, maana yake lakini kadhalika tukisema ni halali maiti zake, basi maiti ile ambacho kinachotokana na bahari, mfano samaki umemkuta kafa baharini, basi hiyo anafaa kuliwa. Sawa sawa, eh? Haya, twende katika hadithi ya pili. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal ma'a tahurun, hakika ya maji asili yake ni tahara, la yunajjisuhu shay'un, haya najisiwi na kitu chochote. Hadithi hii imepokelewa na akhrajahu thalatha, imepokelewa na maimamu watatu ambao ni hapa kwenye namba 3 anasema sahihu Abu Daudi wa Nisai wa Tirmidhi. Kwa hiyo katika sahihu Abu Daudi ukienda kutazama mujallidi huo hadithi namba 17, wa Nisai mujallidi wa kwanza hadithi namba 174. Haya, kwa hiyo na Tirmidhi kama inavyoonekana. Kwa hiyo la yunajisuhu shay'un, innal ma'a, hakika ya maji asili yake tahurun, ni tahara, ni safi. Innal ma'a tahurun la yunajisuhu shay'un, haya najisiwi na kitu chochote. Haya, namba 3 anasema wa an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, hadithi nyingine hiyo kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Innal maa, hakika ya maji, la yunajisuhu shay'un, haya najisiwi na kitu chochote, kwa maana hayaharibiwi na chochote, illa, isipokuwa. Sasa sharti hilo linakuja, sharti yatanajisiwa pale ambapo maghalaba ala rihihi, isipokuwa kama itakuwa imebadilika nini? Imebadilika rihihi, harufu yake, wa taamihi, na ladha yake, yani ladha ya ile maji yakawa imebadilika kutoka katika asili yake, walaunihi, na rangi yake. Sawa eh? Walaunihi, na ile rangi yake. Mfano maji ni ya chupa, chupa ya maji ndiyo bana, alafu wewe ukachukua labda ukatia rangi ndani ya yale maji, basi hayo maji hayafai kutiliwa udhu. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi hiyo imepokelewa na Ibn Majah. Wa dhaafahu Abu Hatim, na Abu Hatim ameidhaifisha. Sawa sawa eh? Lakini asli ni kwamba kama maji yatakuwa yamebadilika harufu yake, mfano maji yananukia kwa harufu hii, lakini yamebadilika ile harufu yake ya asli, pengine kutokana na vitu ambavyo vimedondokea mule, ama ikabadilika pengine ladha yake, si ndio eh? Ladha ile maji pengine yakawa ni ya uchungu ama yakawa na sukari, basi hayo maji hayafai kuweza kutilia udhu. Walaunihi, lakini kadhalika yakabadilika na ile rangi yake, basi hayo maji kadhalika hayafai kuweza kutiliwa udhu, kwa maana ni najis, hayafai kuweza kujitumia kama tahara. Walil Baihaqi, na hadithi hiyo kutoka kwa Baihaqi, hadithi namba hiyo hapo 209 mpaka 260, mujalladi wa kwanza. Anasema almau tahirun, maji ni tahara, illa isipokuwa intaghayyara rihuhu, yatashindwa kuwa tahara, hayatakuwa tahara kama itakuwa imebadilika ile nini, rihuhu, harufu yake, au taamuhu, au ile ladha yake. Tamam, au ile ladha yake. Tamam, au asema au launuhu, ama rangi yake, binajasatin tahduthu fihi kwa kudondokewa na najisi ambayo imeingia ndani ya, ama kuingiwa na najisi ndani ya yale maji. Kwa hiyo kama itakuwa imebadilika rangi kutokana na najisi iliyoingia ndani mule, ama ladha ama harufu, basi hayo maji hayafai kutumika kwa ajili ya tahara. Alright. Got it. Sawa sawa eh? Kwa hiyo insha Allahu taala hiyo ndizo hukumu za maji. Lakini sasa anasema unajua katika hii kipengele sawa sawa eh? Mfano tu unaweza ukajiuliza swali moja. Sawa eh? Mfano labda umekutana na maji, sawa eh? Mfano umekutana na maji ambayo kimsingi yametuama, yani yamekaa tu pale, hayajaingiwa na najis, ila yameharibika, yani yamebadilika rangi yake kutokana na kukaa, hayajaingiwa na najisi, ila yamebadilika rangi yake kutokana na kukaa muda mrefu pale. Je, haya maji yanafaa kutiliwa udhu ama hayafai kutiliwa udhu? Tunasema kwamba haya maji yanafaa kutiliwa udhu na yanakuwa ni tahara, na hii kwa wataalamu wa fiqh wanasema ni tahara fi nafsihi ama aslihi, si ndio? Yaani haya maji kwa sababu hayajaingiwa isipokuwa ni yale yenyewe tu yamebadilika kutokana na kukaa muda mrefu, haya maji bado ni tahara na yanafaa kuweza kutiliwa udhu. Haya, Allahu a'la wa a'lam. Namba 4 nasema wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana almau qullataini lam yahmilu alkhabath. Sawa? Maji anasema kama maji yatafika kulla mbili, yani kullataini. Kullataini ni sawasawa na kusema ni kama lita 190 mpaka lita 200. Tukisema kullataini ni maji kuanzia, tunaweza kusema kama ni maji ama pipa lenye lita 190 mpaka lita 200. Sawa sawa, eh? Lita 190 mpaka lita 200 ambapo tunaweza tukasema ni pipa kabisa huko. Asema lam yahmilu al-khabath, haya maji hayaharibiki, hayawezi kubeba kuwa na najisi yani. Ndege amenyea mule kwenye nanili, bado maji yatakuwa ni tahara. Wa fi lafdhin lam yanjus, katika lafdhi nyingine ama katika hadithi nyingine, matamshi mengine yasema lam yanjus, yani haya najisiwi na kitu chochote. Akhrajahu al-arba'a, hadithi hiyo imepokelewa na maimamu hao watano, Sahih Abu Daudi wa Nisai wa Tirmidhi wa lafdhi lahum wa Ibn Majah. Naam. Wa sahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wal Hakim. Kwa hiyo hadithi hiyo ni sahihun ambayo imesahihishwa na Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban katika vitabu vyao. Hadithi namba 5 nasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema vipi? Anasema la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junubun. Sawa sawa, eh? Hadithi hiyo, wa huwa junubun. Asema la yaghtasil ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junubun. Sawa sawa, eh? La yaghtasil ahadukum, la yaghtasil ahadukum, asioge mmoja wenu. Sawa sawa, eh? Asioge mmoja wenu. La yaghtasil, asioge mmoja wenu, fil ma'i daimin, sawa sawa, eh? Kwenye maji ambayo yaliyotuama, wa huwa junubun, na yeye ikiwa ana janaba. Kwa maana asifanye hilo jambo akiwa na janaba. Yani maji umekuta labda ya kidimbwi kimekaa pale hayaendi, yametulia, basi au pasi kuweza kuoga. Walil Bukhari, na hadithi nyingine akhrajahu Muslim, na hadithi kutoka kwa Bukhari, la yabulanna ahadukum, asijisaidie mmoja wenu, fil ma'i daim, asikojoe mmoja wenu katika maji ambayo yametuama, alladhi la yajri, ambayo hayaondoki. Thumma yaktasilu fihi, kisha akaja kuoga tena. Asifaje hivyo, yani mtu akakojoa katika dimbwi alafu akaja kuoga mule mule, asifanye hivyo eti kwa kuamini kwamba haya maji ni mengi hayaondoki, hapa ni mengi ya tahara, hapana. Sawa sawa, eh? Naam. Haya, hadithi nyingine wali Abi Daud, wala yaktas fihi min aljanaba, wala asioge akiwa na katika hiyo hali ya janaba. Namba 6 anasema wa arrajuli sahabi nabii sallallahu alayhi wasallam qala, sahaba huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an taghtasila almar'atu bifadli arrajuli au arrajuli bifadli almar'a waliyaghtarifa jami'an, akhrajahu Abu Daud. Kwanza jamani, maana naona nakimbia na mimi sitaki niweze kuwaacha nyinyi, sawa sawa, eh? Sitaki niwaache, nahitaji kila mmoja aweze kuelewa kile ambacho ninachokielekeza, ninachokifundisha hapa. Sasa natamani nijue kama Maana sije kawa naondoka tu, inawezekana niishie hapa kwanza ili kila mmoja aweze kupata fursa ya kuweza kuuliza swali na kadhalika. Je, tunaelewana jamani? Niendelee? Niendelee au nisiendelee? Maana sije kawa na namna gani vipi naondoka tu alafu watu pengine hawaelewi kile kinachofundishwa. Hebu jamani, angewasha mmoja mic ili niweze kujua jamani, tupo pamoja, tunafahamiana. Mmoja awashe mic basi kama mpo darasani. Kama mpo darasani, maana nakimbia tu, nakimbia tu, nakimbia tu. Ongeza sauti kidogo, sijakusikia. Tupo pamoja. Kuna swali lolote kwanza katika hizi hadithi zote za nyuma ambazo nimezisoma? Na mnaniruhusu niendelee? Maana wale watakuja kusikiliza katika YouTube, lakini nyinyi mupo hapa. Tamam. Haya, hadithi ya 6. Wa an rajulin sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an taghtasila almar'atu bifadli ar-rajuli au ar-rajuli bifadli al-mar'a waliya'tarifa jami'a. Akhrajahu Abu Dawud wan-Nisa'i wa isnaduhu sahihun. Haya, hadithi namba 6 anasema kutoka kwa mtu ambaye alikuwa na urafiki na Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikataza. Okay. Naona chaji hapa inakimbia, acha tu chaji kidogo hapa. Naam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza an taghtasila almar'atu, sawa sawa, kwa maana kwamba mwanamke kuoga kwa kutumia bifadli rajuli, kwa kutumia maji yaliyobaki baada ya mwanaume kuoga, sawa sawa, Au rajuli bifadli almar'ati, au mwanaume kuoga maji ambayo yaliyobaki ya mwanamke. Ila alichokiruhusu waliyaghtarifa jami'an, sawa sawa, Bali wanatakiwa wateke maji kwa pamoja, yani pamoja kwa wakati mmoja, sawa sawa, Yani kwamba mwanaume mfano let's say mtu anajitaharisha janaba, alafu maji yale yale aliyotumia kuyaogea janaba yale yale ndiyo mwanaume aje ayatumie katika kuoga na yeye janaba katika kujitaharisha. Hapana, isipokuwa wanaweza wakaoga kwa pamoja. Hii kama naeleweka vizuri. Hadithi namba 7 anasema wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna radhiyallahu anha. Sasa hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu inaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akioga maji ambayo yaliyobaki ya Maimuna mke wake, sawa sawa, Asema wali ashabi sunan ightasala ba'dhu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam fi jafnihi, na kwamba kuna mapokezi mengine yakisema kwamba Walioga wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fajaa liyaktasil minha, kwa maana kwamba walioga alafu fajaa liyaktasil minha, alafu Mtume akaja kuoga maji yale yale, kwa maana kwamba alioga kwanza mke wa Mtume, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kuyatumia pia yale maji ambayo alioga. Faqalat lahu innani kuntu junuban, Mtume sallallahu alayhi wasallama mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia ya kwamba hakika yangu mimi nilikuwa ni mwenye janaba. Qala innal ma'a la yajnubu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba hakika ya maji hayapati janaba. Wasahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Manake tafsiri yake ni nini? Hadithi ya juu hii sawa sawa, eh? Hadithi hii ya juu haina nguvu kubwa kuliko hizi hadithi mbili. Manake baadhi ya awqat Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akioga mabaki ya wake zake, sawa sawa, eh? Kwa hiyo nyongeza ama ziada ni kwamba wanachuoni wanasema kwamba katazo la hadithi hiyo namba 6 ni inakuwa ni kama karaha fulani hivi, sawa sawa, eh? Lakini hadithi hii ya 7 inaonyesha kuwa ni sheria inaruhusu ikiwa maji ni masafi. Kwa hiyo mtu anaweza akaoga akambakishia mwingine akaja akayaoga, basi ikawa imesihi na hakuna tabu yoyote biidhnillah. Namba 8 anasema wa an Abi Hurairah radhiyallahu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tuhuru ina'i ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu 7 marrat. Sawa sawa, eh? Sema kutoka Abi Hurairah radhiyallahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake asema tuhuru inai ahadikum idha lagha fihi alkalbu an yaghsilahu 7 marrat, utahara wa chombo cha mmoja wenu unakamilika pale ambapo kinapofanyiwa walagha, anatakiwa aweze kukiosha mara 7. Walagha ni nini? Walagha ni kulambwa, sawa, eh? Kwa maana mbwa anapokuwa amekilamba aweze kukikosha mara 7. Au lahunna biturabi, na hadithi yasema na mara ya kwanza kabisa iwe ni kwa udongo, ama tutasema kwa mchanga. Wa fi lafdhin falyuriquhu, sawa sawa, eh? Falyuriquhu. Kwa lafdhi nyingine anasema kwamba ayamwage yale maji, sawa sawa, eh? Asema ukhrahunna au walitirmidhiyin, asema ukhrahunna, na hadithi kutoka katika Tirmidhi asema ukhrahunna au aulahunna biturabi. Aidha anaweza akatumia ya mwisho, hatua ya mwisho kuosha kwa mchanga ama udongo, ama ile ya kwanza. Kwa hiyo anaweza akaanza na udongo alafu zile sita akakamilisha na maji, au akaanza na udongo alafu hiyo. Kwa hiyo anaweza akaanza au akakamilisha nayo, vyovyote vile inakubalika. Na unajua kwa nini imekuwa ni mchanga ama udongo? Tutasema wenyewe wataalamu wana science wanasema kuna bakteria, yani bakteria ya mbwa, bakteria zile zinazotokana na mbwa na mate ya mbwa huwa hazitoki isipokuwa kwa mchanga. Kwa hiyo mwingine anaweza akasema sasa hivi sasa science imenanili. Sawa, unaweza ukaosha, anza kwanza kuosha kwa kufuata ule utaratibu, afu hayo mambo ya science yatakuja mbele baada ya ukishakuwa umemaliza kufanya hizo mara 7. Namba 9 anasema an Abi Qatada anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema fil hirra, sawa sawa, katika hawa paka hapa hadithi inazungumzia paka hawa, innaha laysat binajisin, hawa sio najisi paka hawa. Hirra ni paka yani hivi vipaka paka hivi paka hawa nini, sawa, eh? Hawa hawaingii katika hukumu ya najisi, hawa sio najisi, sio shida kukaa nao. Inama hiya minatawafina alaikum au tawafat, kwa sababu hawa nyinyi mnaishi nao majumbani, sawa, eh? Kwa sababu hawa wanaishi na ninyi, Sawa, akhrajahu al-arba'a, hadithi imepokelewa na maimamu wanne, wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima. Sawa eh? Kwa hiyo paka sio najisi. Paka akikukojolea utaosha tu ile sehemu, utaisafisha mpaka ile najisi itoke. Akikunyea basi akikulamba utafuta tu ile sehemu, na sio kwamba eti ni najisi basi mpaka uoshe kwa idadi fulani. Na ndio maana Waislamu wengi wamekumbushwa, yani kuweni na paka majumbani, sio mambwa. Ukuta Muislamu anafuga mbwa kama urembo, analibeba beba, alitoe huku alipeleke huku, si mila za Waislamu. Labda kama mbwa atafugwa katika mlango ama katika sema kwamba katika njia ya kutengeneza ulinzi, lakini kama njia ya mapambo tu lisifugwe paka kama njia ya mapambo. Naam, hadithi namba 10, alafu inshallah tutaishia hapa kwenye 10. Asema wa an Anas bin Malik radhiallahu anhu qal, hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, asema jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja. Bedui ni mtu ambaye anatokea shamba huko, yani hajui chochote kuhusu masala mazima ya ustaarabu, yani ni mtu mshamba mshamba ambaye hajui mambo ya ustaarabu, hana utu yani. Ya Waarabu pia wamegawanyika hizo sehemu mbili, kuna Arabiyun na Arab. Yani kuna Mwarabu na Bedui. Bedui ni yule mtu wa kijijini jijini yule, ila Mwarabu kama hawa kina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu. Kwa sio kila Mwarabu ni Bedui na sio kila Bedui ni Mwarabu. Yaani sio kila Mwarabu ni Bedui, lakini kila Bedui anawezekana akatoka katika ukoo wa Waarabu. Kwa hiyo Bedui ni mtu ambaye anaishi kando ya mji, hajastaarabika, hayupo civilized, ni mtu ambaye yani hana ule uungwana ungwana. Unajua watu wa vijijini, mfano tu nyinyi baadhi yenu pengine mnajua masuala mazima ya kijijini. Mtu wa kijijini ukamwambia pengine oga bwana kwa kutwa mara tatu, yeye atakujibu nini? Nioge ili nipoteze nini bwana we? Nimeoga siku tatu ili nijichune ngozi, nimeoga siku ya tatu, siku tatu za nyuma zinatosha. Ila mtu wa mjini atakuwa anaoga, kwake ni kuoga inakuwa ni kama ada, kila baada ya dakika masaa kadhaa anaenda anaoga, akitoka kazini ameoga, akifanya hivi, si ndio? Mtu wa kijijini ukimwambia fua nguo, nguo inaweza ikakaa hata mwilini miezi miwili mitatu hajavua. Lakini mtu wa mjini maana yake amekuwa amestaarabika. Kwa hiyo hii ni kama najaribu kutoa mfano wa Arabi. Arabi ni mtu ambaye wa kijijini, mtu ambaye hajastaarabika, hajui mambo ya ustaarabu, mambo ya wanadamu na kadhalika. Ndio maana mtu wa kijijini waweza ukawa yani mtu anaweza akala kitu ambacho hakijaiva, anaweza akala nyoka, akafanya nini. Wenyewe anasema, yani watu wa saikolojia wasema kwamba yani mtu kitu ambacho anachokila sana ndicho kitu ambacho kinamtengenezea tabia yake ya nje. Mfano asema kwamba kwa nini makafiri wengi ama Wakristo wengi hawana ustaarabu wa kujistiri, hawana aibu, hawana aibu ya kuongea, hawana aibu ya kuvaa, yani namna gani vyovyote? Ni kwa sababu wanakula wanyama ambao hawana aibu pia. Ukiangalia kama nguruwe, kwa nini wanawake wengi ama wanaume wengi wa Kikristo hawana wivu na wake zao? Sawa eh? Hapa najaribu kutoa tu mfano kwamba yani wenyewe wanasema kwamba kitu ambacho sehemu ambayo unayokaa ndiyo sehemu ambayo inakupa tabia yako ya nje. Mtu akiwa kijijini tabia yake itakuwa ni ya kiporipori, atakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Mtu akiwa anakula vitu fulani atakuwa na tabia ambazo zinaendana. Ndio mwalimu wetu alikuwa akitutania anasema kwamba Wakristo kwa nini hawana wivu sana na wake zao katika masala mazima ya kujistiri na nini eh? Ni kwa sababu mnyama wanayemla nguruwe hana asili ya hivyo vitu. Lakini Muislamu akiwa anakula ngamia, ukimsoma ngamia sifa zake, ngamia ni kiumbe ambaye mwenye wivu mkubwa. Ngamia ni mwenye hivi na hivi. Sasa hebu tujiulize kwa sisi ambao tunakula Ndio maana hata ukimwangalia mtu ambaye pengine anatokea anakaa kaa msituni ama jamii ya Kimasai, mfano ukiwatazama watu jamii ya Kimasai unawakuta ni watu ambao strong sana, ni watu ambao shupavu sana, majasiri sana, kwa sababu vitu wanavyokula, mang'ombe, ndio unakuta mtu yupo tayari kuua hata simba kwa sababu ya vitu ambavyo wanavyokula, sehemu ambayo anayokaa imemuadapt, imebadilisha mpaka zile tabia zake. Sasa niambie, kwa sisi ambao tunakula kuku kila siku, tabia zetu zitakuwa pia kwa hiyo tujitahidi pia kuweza kumaintain ulaji wa kuku, mavyakula haya pia yanakuwa na yana affect tabia zetu za nje. Kwa hiyo maanake Arabi ni mtu ambaye actually ameishi sehemu ama anatokea ndani ndani vijijini huko, mtu wakuja. Sasa huyu Arabi akasema, akafanya nini? Fabala fi taifati almasjidi, akakojoa pembezoni ya msikiti mule mule ndani, akaenda sehemu akakojoa. Na unajua tena kipindi hicho hakukuwa na tusema nini, hakukuwa na ile yani mabusati kama sasa hivi. Zamani ilikuwa ni changarawe tu msikitini, apigwa changarawe na nini hivyo. Sasa yeye akaenda akatafuta sehemu, hakujua, hakuwa ni mwenye kujua. Alitoka zake kijijini huko kaja mjini, basi akaja akaslimu na kadhalika. Sasa akaenda kukojoa pembezoni ya msikiti mule mule ndani. Nini? Fazajarahu nnas, wale masahaba waliokuwa pale wakawa wengine wakawa wanataka kumpiga na nini. Fanahahum nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akawakemea, msifanye hivyo. Falamma qadha baulahu amara nabii sallallahu alaihi wasallam bidhanubi min ma'in. Alipomaliza haja zake akojoa vizuri kabisa, hajui, unajua tena watu wa vijijini popote pale yeye anaumwaga tu, muhimu tu kusiwe na jicho la mtu karibu. Basi baada ya kumaliza haja zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba ridwanullah ta'ala alaihim bidhanubi min ma'in, walete ndoo ya maji wa faahriqu alayhi, wakamwagia ile sehemu. Muttafaqun alayhi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hii ni sehemu ni kwamba maji yanatumika katika kuondoa najis. Lakini pia tunaona ni hikma kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia. Baadaye yule mtu akaja akaslimu na kadhalika, na akasema kwamba mimi sikuwa ni mwenye kujua juu ya hili. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tumeweza kuyasoma ama tumeweza kujaliwa insha Allah kwa siku hii ya leo kuweza kuyasoma insha Allah. Naomba kama kuna mtu yote mwenye swali basi aweze kuuliza, lakini kama hakuna swali basi insha Allah tuweze kufikia hapa. I hope hakuna swali, na Allah subhanahu wa ta'ala wabariki na wajalie kila lenye kheri insha Allah taala. Tutakutana wiki inayofuata biaunillahi subhanahu wa ta'ala, siku ya Ijumaa. Naomba munirekodie hadithi kwa kutazama na unipe tafsiri yake kuanzia hadithi ya kwanza mpaka hapa tulipoishia leo. Inshallah wiki ijayo biidhnillahi alkarim tutaendelea kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa
Ni wajibu pia ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri.
Fata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika.